Okay, Karen, mambo vipi? Uko fresh?
Niko poa kabisa, niambie.
Shwari, naona unajilambalamba, sio unakunywa juisi au unafanya nini hapo?
Niko na juisi ya mua hapa, balaa kabisa.
Biashara inaendaje kwanza?
Aise, namshukuru Mungu, Ijumaa kama hii watu wametoka mihangaikoni, wengine wametoka msikitini, wanapenda kukutana sehemu kadha wa kadha. Kwa sehemu yangu pia huwa wanapenda kupitia, wanapata zao juice hivyo.
Okay, hivi ni siku gani ambayo inakuwa ni siku nzuri ya biashara kwako? Biashara inachangamka sana.
Ikawa kusema kweli ni Ijumaa. Ijumaa ndo siku ambayo inakuwaga na heka heka, watu wengi huwa wanakuja, hususan sehemu yangu iko Magomeni pale Usalama. Kwa hiyo ni sehemu kidogo ya Waswahili ile wale wa haswa wa pwani. Kwa hiyo huwa mara nyingi Ijumaa wanapenda sana kuwepo pale.
Okay.
Yeah.
Itakuchukua muda gani pengine kuongeza branches zingine kwa sababu sasa hivi unasema upo Magomeni na umeshakuwa mkubwa sasa hivi na unazidi kukua. Una plan hiyo maybe hivi karibuni ya kuongeza matawi sehemu nyingine?
No, kwa sasa hivi niseme uongo bado. Hapa yenyewe kwa Mungu alichonijalia namshukuru sana, lakini pia bado siwezi nikasema ni kama ambavyo nilikuwa napa picture. Kwa hiyo naomba Mungu niendelee kufanya kazi kwa bidii, niweke juhudi nyingi ili niweze kufungua branches sehemu tofauti tofauti, sio kwa Dar tu bali hata tuweze kusogea mikoani. Yeah.
Sawa, Karen bwana, kikubwa ambacho sasa hivi kina trend mtandaoni na naweza kusema tangu jana usiku.
Kumekucha.
Yeah, kumekucha kweli, sio uongo. Ni kuhusiana na ndugu yako.
Kumekucha.
Kwanza hongera kwa sababu nimeona umetambulishiwa dada, ndugu yako mwingine wa kike. Hongera bwana.
Mi kiukweli kwa upande wa babangu nimezaliwa peke yangu, kwa upande wa mamangu tuko watatu. Naweza nikasema hivyo kwa ufupi na kwa kiujumla. Simfahamu mtu yoyote pembeni ya hapo, simfahamu kaka wala dada wala ndugu wala binamu, siwafahamu. Mimi najua niko mimi peke yangu kwa babangu mzazi Captain Gadner G Habash, na kwa mamangu tuko watatu. Hapo nimeshafunga chapter. Kwa hiyo chochote kinachotokea, chochote kinachoulizwa, kwa sababu mimi sijapewa taarifa, sizijui, sikijui, na mimi pia naona kwenye mitandao kama watu wengine walivyoona na mimi ndo nilivyoona. Kwa hiyo sijakiafiki.
Sasa unataka
Sina ndugu, sina, yani ninachosema ni hivi. Sina ndugu, sina kaka, sina dada, sina mtu yoyote yule. Zaidi yangu mimi niko mwenyewe kwa baba yangu, ndo nimeshasema. Ndo nimeshasema hivyo.
Nimeona
Kwa hiyo kitokee uone wapi, uone kwa nani, wewe kaone sehemu zote, lakini mimi ndo nimeshasema hivyo.
kwa nini unamkataa ndugu yako na baba yako kamtambulisha rasmi? Hebu kwanza Karen.
Nashukuru, mimi nimeshasema hivyo.
Yeah, kwanza Karen, jana wakati anamuweka kwenye page yake ya Instagram, anaitwa Jackie by the way, kwa mtu ambaye atakuwa hajakutana na hiyo story. Na tulikuwa tunaangalia hapa kuna baadhi ya videos ambazo ameigiza kama video vixen, sio? Sasa jana baada ya Gadner baba yako kumtambulisha, nikaona na umeweka comment yako kama unavyozungumza sasa hivi hapo kwamba sina taarifa, hapana. Na baba yako akakujibu kwamba wewe ni favorite wake, yani wewe hata iweje utabaki kuwa wewe tu. Hebu
Kama nilivyojibu kwenye comment ndo hivyo hivyo nitakavyowajibu watu wote ambao watakaonitafuta. Mimi niko peke yangu jamani, peke yangu. Sasa hivyo vingine labda mumpigie simu
Kwa nini unamkataa ndugu yako Karen?
mkadadavulie zaidi na zaidi. Lakini kwa upande wangu mimi niko peke yangu. Karen Gadner G Habash, mtoto wa Captain Gadner G Habash ni mmoja. Nashukuru kwa heri.
Okay, sawa, sikiliza Karen. Ikitokea sasa amekuja kukutambulisha official, utakuwa tayari kumpokea?
Jamani, mimi niko peke yangu.
Kwa nini unang'ang'ania hivyo na baba yako kamtambulisha?
Sitambui mtu mwingine yoyote. Hatambuliki mtu mwingine yoyote zaidi yangu. Kwa hiyo hivyo vingine mkamuulize yeye sasa. Mimi mtu mwingine simfahamu, sifahamu watu wengine wote. Sina ndugu, sina nini, niko mwenyewe. Ndugu zangu labda watoto wa mama mkubwa, mama mdogo, wajukuu wa babu, mabinamu, sawa. Lakini hawa ambao tunakutana nao huku mitandaoni na vipi, hapana. Na huku ukubwani, hapana. Au siwafahamu, siwajui.
Kwa nini unasema hivyo na babako yeye amekiri kwamba amefuata taratibu zote na ameridhika?
Sasa inabidi wewe umpigie simu umuulize.
Sasa
Mimi kwa upande wangu nitakuwa nimeishia hapo.
Sawa, mimi
Naomba niendelee na kazi. Naomba.
no, Karen, mimi swali langu kwako ni moja kwamba wewe ina maana kwa nini unapingana na babako? Hilo ndo swala ambalo nataka lifahamu.
Kwa sababu mimi nimezaliwa peke yangu kwake.
Yaani kifupi ni hivyo.
Sasa
Hao wengine hawatambuliki kwangu, mimi siwafahamu na sio kaka zangu wala sio dada zangu.
Okay.
Kwa mengine kamuulize yeye. Tafute muulize, lakini kwa mimi hapana.
Kwa hiyo unajua kuna zile wanasema kwamba mzazi sometimes kuna maeneo wanapita. So kwa alichokiandika inaonekana kwamba alipata mtoto nje na mwanamke mwingine ila ilikuwa haifahamiki. Sasa ameamua kuja kumweka official. Kwa hiyo mimi nataka nifahamu Karen kwako kwamba atakuja kwenye stage ya kutaka kukutanisha, akutambulishe rasmi sasa, sio kimtandao mtandao. Uko radhi? Unasema?
No comment. Mimi majibu yangu nilishatoa kwamba mimi niko mwenyewe. Yeye atambulishe vijiji 7, 8, I don't know man.
Watu wengi wamekuja kusema kwamba Karen, naona kama unaupigania masuala ya mengine, unaelewa, kwa sababu ulikuwa na
Ni kawaida, hivyo ni vitu vya kawaida sana, watu huwaga wanaongea kwa sababu sio vitu ambavyo wameface wao.
Okay.
Kwa hiyo ni kawaida kila mtu kuchukulia kwa namna ambayo yeye anapenda kuchukulia, na ndio maana hata mimi nimeichukulia kwa namna yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nimeshasema niko peke yangu, yeye atambulishe vijiji 7, 8 kokote huko alipokuwa ni kwa upande wake. Mimi kwa upande wangu niko peke yangu, nimezaliwa peke yangu upande wa baba, na ni binti mmoja wa kike peke yangu. Basi mengine utampigia simu utamuuliza.
Sawa, Karen bwana anamkataa ndugu yake. Anyway, kingine ambacho pengine mashabiki wanatamani wajue, mashabiki zako kutoka kwako kipindi cha hivi karibuni.
Kipindi cha hivi karibuni watu wawe macho sana sana sana, kwa sababu kuna my new song nakaribia kutoa, itakuwa ngoma kubwa, lakini pia kuna kazi nzuri nzuri sana bado zinaendelea kuja, watu waendelee kuni bless inshallah.
Okay.
Yeah.
Sawa Karen, nashukuru sana kwa time yako and I wish you all the best. Anytime, unaelewa masuala ya juice. By the way, nilikwambia inabidi tuweke order hapa, wana SNS wapane waanze kunywa juice za Karen.
Nitawaletea hapo ofisini.
Haina noma. Poa Karen, asante kwa time yako. Alright, nilikuwa nazungumza na Karen, mtoto wa Gadner G Habash. Kama unavyofahamu na ulivyomsikia mwenyewe, by the way, anamkataa ndugu yake.
Uache tabia yako kuzaazaa nje, ndo madhara yake hayo.
Sasa Karen kwa nini anamkataa ndugu? Yaani ndio kitu ambacho mimi nashindwa kuelewa. Karen hataki kabisa.
Ndio nakwambia mipango yako kuzaazaa nje uache.
Mimi au wewe sasa?
Wewe hapo unakataa na watoto sasa. Uache mambo yako hayo. Wewe kila mtaa unaacha mtoto rafiki yangu. Wategemea nini sasa? Mwisho wa siku ndo hivyo, ameshagoma bibie. Hamtaki.
Anyway, noma kweli. Una mtazamo gani? Unazungumziaje hicho ambacho amekiongea Karen hapo? Hopefully utakuwa na mengi ya kusema kwa sababu unaelewa tangu huyu Jackie ametambulishwa jana, kumekuwa kuna story nyingi sana, wengi wakijiuliza mbona amekuja kujulikana ukubwani na vitu vingine. Captain G Habash, anyway, yeye ameshamweka official kuwa ni mtoto wake na anasema amefuata taratibu zote. Share mtazamo wako and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.